Kigelegele hapo yani tumeamua Naomba na yeye aje atoe ya moyoni.
Umeona Anuari eh? Kigelegele Lina Yanga amekuita.
Naomba uje bro, utoe, naona kuna mengi yanaku.
Mimi nataka umkaribishe Kigelegele, umwambie nini azungumze.
Embu izungumzie vizuri timu yako. Iseme Piga kigelegele afu zeni mengine yafuate.
Nizungumzie vizuri eh? Aya, basi mimi nitaanza na kigelegele kwanza.
Haya.
I love you Yanga. Mateso sasa basi.
Bye.
Wacha tuenjoy. I love you Yanga. Nyanga nyanga. Haya dada, nimekaribia ndugu yangu.
Haya, karibia. Hebu yani izungumzie Yanga yako kwa ubora wake. Yani hebu hasa najua unayo mengi yanakuchokonoa, yanakuchokomoa. Yani hebu just speak.
Yananichokonoa. Na kweli mengi yananichokonoa kwenye koo. Bwana, yes, kwanza first of all I can say thank you Lord, asante Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, ardhi pia na Yanga yetu pia. Namshukuru kwa sababu ya uhai kuendelea kutupa pumzi na kuendelea kupumua katika dunia hii. Nilianza safari mnamo juzi, jana nikasogea kidogo pale Manyoni kidogo, naona msee kuna mambo ya kwenda kuelimisha elimisha kuhusu perfume nini, mambo ya Fabulous, nikaenda nikazungumza nao raia pale perfume na nini.
Umewacha ananukia
Nimewacha wananukia sana tu kwa sababu nilipofika pale nika nazungumza unyunyu, we!
wengine au umeisha huo? Wanasema wao Kigelegele anatembea na unyunyu ulioisha bwana, vipi bwana?
Unyunyu ulioisha wapi? Kwa hiyo yani hii ni
Upo
Pulizie mimi kwanza.
sambaza upendo kwa Lina.
unyunyu unakuwaga ni mwingi sana, unaona?
Ona hiyo kitu.
Unaona? Si hapa.
Upo.
Hatutaka vitu vya
Unyunyu sio. Unyunyu! Unyunyu! Kwanza.
Tumeusikia. Upo bwana.
Wanataka waoge, wanataka waoge kabisa.
Fabulous hana baya.
Fabulous sana baya. Ni Sinza madukani, mambo buruburu. Na kwa sababu tu Yanga tulivyo na raha sasa hivi, ndio maana unaona tunakuwa tunanukia nukia. Yes, bwana, kwa hiyo nilipomaliza nani yangu pale kuhusu mambo ya Fabulous na perfume nini, watu wakaelimika, sasa hivi wanaendelea kunyunyuzika, kunukia nukia. Nikashuka zangu hapa Singida. I'm coming here Singida at the kulala at the hoteli moja pale kubwa tu. But bana, sema kwa mpenzi wa Mungu basi.
Tena zile za kitalii.
Na leo ndio nipo hapa tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua pointi tatu. Niseme Mwenyezi Mungu yuko upande wetu sana msimu huu au na misimu hii ambayo imeshapita kama msimu ulioisha na huu ni miaka ya kijani na njano. Na ninaiona kabisa ni miaka ya kijani na njano.
Miaka mbona hivyo?
Yes, of course. If when you want to know the year is a green and yellow, you can enda kwenye mechi ile tuliocheza na Kagera Sukari wale. If you going to see that match, you see the kupata the penalty wale majamaa wale. After tupata the penalty is a GDR, you know? Ndaka mishale is wakakosa na ilinyesha mvua, lakini pamoja na mazingira yote we are from what is the huko Ulaya tulitoka Tunisia kumpiga mtu mweupe kule kwake. Tukaje kutumechoka, lakini mechi ya kushinda ilikuwa ni ile ndo angeshinda, ile ndo tungepoteza, lakini hatukupoteza. Ndio maana ninawaambia huu ni miaka wa ni mwaka wa njano na kijani.
Poteana wao.
Kwa hiyo mtu wache, yani beaten pia natupenda zaidi mpaka sasa hivi duniani baada ya Arsenal the Gunners. When you talk about the nini unbeaten,
Yani over unbeaten.
you talk about unbeaten. Unbeaten Arsenal ndo anashikilia 49. Baada ya Arsenal anafuata Young Africans from Tanzania and we, na Yanga hao ndio sisi hapa. Yani duniani baada ya Arsenal the Gunners anayeshikilia ile 49, anayefuata duniani ni Young Africans.
Yani
Najua mpaka wanaona wivu, wanaona donge, lakini ndio ukweli, ndio huo.
unyunyu.
Sasa mbona Dodoma Jiji wanasema kwamba leo wanachafua hapo? Tena wamefurahi kweli kweli kukutana na Yanga ikiwa haijaguswa. Anasema kwamba wao tunawagusa.
Hivi kwanza hivi huyo mimi nimwambie tu kwanza.
Moses Mpunga huyo.
Pale Moses nani?
Mpunga.
Ushaitwa mpunga tayari, ushaona.
Let me tukohoa kidogo. Yao yao. Yes. Unaona bwana? Kwa mimi niwaambie tu huyo Moses, forgive us. Tunawapenda zaidi Dodoma Jiji.
Lakini pointi tatu tunazipenda zaidi na pointi tatu zinatupenda Yanga zaidi. Unbeaten inatupenda Yanga zaidi. Kwa hiyo tunaombeni tu muingie tu mcheze kwa nidhamu, usije ukawadharau Yanga ukaingia mle ukapigwa goli za udhalilishaji.
Kwa heshima, waambie kwa nidhamu. Wakija kwa nidhamu na sisi tutawaheshimu.
Sisi hatupendi kumdhalilisha mtu. Kwa mfano ukiangalia leo tuna watu kama watano, wachezaji kama watano.
Wache?
Ulimi una
Hiyo hiyo. Naondoka nayo hiyo hiyo.
Tunzie siri na wewe.
Hakuna siri.
Unaona wachezaji watano. Tuna Bernard Morrison hata haya na Elite Makambo hata kuwepo.
Huyo huyo Morrison.
Yannick Bangala kwa sababu ya kadi tatu za njano hatakuwepo. Alafu Djigui Diarra mdaka mishale naye kaenda kule.
Yes.
Alafu kuna mwingine nani huyu? Nani? Wako watano. Wako watano. Kwa hiyo mimi nikwambie
Mmoja utamkumbuka.
Aziz Ki.
Anasema mmoja utamkumbuka, mkumbushe wewe mmoja.
Stefan Aziz Ki. Hawatakuwepo, ni watu watano. So kwa haraka haraka wao wakiona wakitumia kigezo hicho wanaweza wakaona kama vile wanaweza wakatumudu, lakini sisi tunachokwambia wachezaji tulionao ndani ntiti nje ntiti, uchimungunyo chiteme ndani ntiti nje ntiti. Akitoka Kibwana akaingia Shabani Juma, mambo ni buruburu. Akitoka Shabani Juma akakaa Kibwana Shomari, mambo ni buruburu. Akitoka Djigui Diarra akakaa Msheri, mambo ni buruburu. Akitoka yani Kibangala Litombo akakaa Zawadi Mauya, mambo ni buruburu. Kwa hiyo sisi tuambie, sisi tuko vizuri. Akiwa Stefano Aziz Ki yupo, akikaa Faisali, mambo buruburu. Kwa hiyo sisi tuambie tunajivunia kuwa na kikosi ambacho hakina mang'amung'amu, yani eti wasiwasi eti fulani akiwepo, sisi sio kama wao. Sijataja mtu.
Wakina nani sasa?
Sijataja mtu.
Ila wanajijua.
Akikosekana mmoja tu anaanza Daniel.
Nani wewe akikosekana?
Wanajijua.
Wow, wanajijua
Hatutaki
Dada,
dada.
kuwataja.
sijataja mtu. Wakikosa mmoja tu
Hatutaki kumtaja mtu jina.
Without someone,
Wanyiramba tunaliaga Daniel.
no a team. Hamna. Sisi hatuna hiyo.
Lakini sisi hatuna hizo.
Hatuna.
Akitoka mtu anaingia mtu. Kwa mambo ni mazuri.
Mambo ni bulbul.
Tunajiandaa tu kupokea pointi tatu hizi hapa katika uwanja huu wa
Waliti.
CCM Liti.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu hapa leo tutapiga tu koa ngoma koa ngoma koa ngoma kuine koa ngoma koa ngoma koa ngoma kuine, unaijua hiyo?
Uncountable goals.
Oyo oyo.
Wananchi, piga kelele kwa Yanga yako.
Mapema. I love you Yanga.
View Yanga.
Yanga.
Unashinda goli tatu.
Goli tatu. Goli tatu zinatoka wapi zote hizo?
Goli tatu zinatoka pale pale uwanjani wakati mchezo unachezwa tunawapiga tatu kwa sababu pale pale kileleni pale panatuhusu sana.
Kwani hujui zinatokeaga wapi siku zote?
Baridi baridi baridi
Baridi.
Tumemisi sana kileleni.
Baridi imetushika.
limetushika kileleni, baridi
Pia.
Baridi.
baridi limetushika.
Baridi imetushika.
Ayu iu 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 iu.
Eti mwananchi nayo na machungu yako.
Sema mwambie.
Zima. Unaita nani? Hanifa. Hanifa. Wewe Yanga unampenda nani? Mayele.
Mayele lazima ateteme.
Sema mama. Kutetema.
Emtetema, emtetema, emtetema.
Hebu tetema tu. Hanifa anatetema jamani.
Yaani mpaka wenzetu waga wanatuonea donge.
Tetema.
Yaani mpaka wenzetu waga wanatuonea donge, mambo mazuri kama.
Wasiotupenda waondoke.
Je, unataka vifaa bora vya ujenzi? Je, unataka mafundi wazuri wa ujenzi wa nyumba yako? Basi Johnson Traders ina majibu yako.